Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka ile chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi ya kwamba utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 ndani na nje ya Tanzania wakati wowote pindi ambapo taarifa hizi zinapokuwa zikiweza kujiri, basi unakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa hizi kwa sababu unakuwa umeweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Inakuwezesha wewe kuwa unapata ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukutaarifu kwamba kuna taarifa mpya imekuja, nawe unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo. Maoni yako ni muhimu kabisa katika upande wa comment, niachie hapo nasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha usajili na taarifa kubwa kabisa ni kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi kati ya Young Africa na wachezaji ambao wanamaliza mkataba na wale ambao wanakuja wapya kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika kikosi chao ambacho wana imani ya kwamba watakuja kufanya vizuri msimu huu kwa sababu itakuwa ni jambo jema kabisa kuweza kuwaona wachezaji hawa wakiweza kuingia kwenye kikosi cha Young African msimu huu. Sasa taarifa kutoka kwa Ally Kamwe mapema kabisa ameweza kutoa siri ya usajili wa Young African kwa msimu huu. Ally Kamwe anasema ya kwamba ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, Ally Kamwe ametamba kuwa katika usajili wa dirisha hili watashusha wachezaji bora na wenye majina makubwa. Anasema ya kwamba niwaambie tu kama alivyosema rais wa Yanga Engineer Hersi Said, msimu ujao tumeweka malengo makubwa hasa kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu ujao, lakini pia tutafanya maboresho ambayo yataendana na mahitaji na malengo tuliyoweka msimu ujao katika usajili uliopita. Tulileta wachezaji wenye quality lakini hawakuwa na majina makubwa. Safari hii tutashusha wachezaji wenye quality lakini pia wenye majina makubwa, alisema Ally Kamwe. Sasa tumepita hapa, nimeona kuna taarifa nyingine, orodha ya wachezaji wanaolipwa mkwanja mrefu katika ligi kuu ya soka Tanzania, ambapo namba 5 naona ipo Feitoto analipwa dola 8,778 ambao ni sawa kama na shilingi milioni 23 kwa mwezi. Aziz Ki analipwa dola 10,000 sawa na milioni 26. Ali Ahmad analipwa dola 10,000 sawa na shilingi milioni 26 na laki 2, na Stefano na yeye ni hivyo hivyo. Lakini kwa upande wa Chama yeye analipwa dola 11,000 sawa na milioni 28,820,000. Lakini kwa upande wa Luis Jose Miquissone yeye analipwa dola 20,000 sawa na shilingi milioni 52 na laki 4 kwa pesa za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona kweli ligi ya Tanzania kweli ina thamani kubwa kabisa. Unaweza kushuhudia mpaka hivi sasa ambapo umeweza kushuhudia usajili huo ambao unakwenda kufanyika. Lakini taarifa nyingine inavyoeleza kwamba Yanga wameweza kukamilisha usajili wa nyota kadhaa ambao wanakuja pia kuongeza nguvu katika usajili wao. Kwa inavyoelezwa kwamba kwa ukaribu kabisa klabu ya Young African imekamilisha usajili wa beki wa kushoto wa FC Lupopo Shadrack Boka mwenye umri wa miaka 24, ni mbadala wa Lomalisa Mutambala ambaye atatimkia ataondoka ndani ya mwisho wa msimu huu. Huyu beki huko Kongo Wanamuita rais wa maji au Marcelo wa DRC ya Congo. Ukipita kwenye uwanja wa comment, mashabiki sasa wanakuambia kwamba huo ni usajili ambao utakuja kuweza kuongeza nguvu. Unaona bana, kwa comment nyingi ni kama zinapongeza usajili ambao unafanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Lakini tukitizama taarifa nyingine juu ya usajili ambao unakwenda kufanyika, tunarudi pale pale katika usajili ambazo ni za Young African. Unaambiwa Diomande kupishana na Okrah. Uongozi wa Yanga umeanza kusaka mbadala wa winga Augustine Okrah, raia wa Ghana ambaye ameshindwa kulishawishi benchi la ufundi akikosa kabisa nafasi katika kikosi cha kwanza. Yanga imefungua mazungumzo na winga hatari wa kulia kutoka klabu ya ASEC Mimosas, naye sio mwingine bali ni Tidiane Amede Diomande. Imefahamika Diomande ambaye amekuwa na msaada mkubwa katika kikosi cha ASEC msimu huu, alikisaidia timu hiyo kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na kutolewa katika hatua hiyo na klabu ya Esperance. Ikumbuke kuwa Diomande mwenye umri wa miaka 25 alijiunga na ASEC mwaka 2021. Amecheza katika klabu hiyo kwa mafanikio na amekuwa katika kikosi cha kwanza. Wananchi wamedhamiria kuboresha kikosi chao kwa kusajili wachezaji wenye uzoefu mkubwa hasa katika ligi ya mabingwa Afrika. Uongozi wa Yanga kwa kushirikiana na benchi la ufundi unafanya kile ambacho kila mwananchi atakifurahia kuelekea msimu ujao. Mpaka sasa Yanga ina machaguo mawili ambayo ni Philippe Kizumbi kutoka TP Mazembe na Diomande kutoka ASEC Mimosas, ambao wenyewe wenye maamuzi ni nani atahitajika zaidi kati yao ni kocha mkuu Miguel Gamondi. Unaambiwa kwa swala la Prince Dube ni swala la muda tu. Mabosi wa Yanga wapo mbioni kukamilisha dili la kumsajili aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Azam Prince Dube ambaye katikati ya msimu alivunja mkataba na klabu yake. Dube na Azam ilifikia hatua ya kufikishana hadi kamati ya haki ya wachezaji kwenye kushirikisho TFF kusikilizwa madai ya kimkataba baada ya kamati ya TFF kusikiliza utetezi wa pande zote mbili na ushahidi wa kimkataba, walioamua kwamba Prince Dube alikuwa amekosea kwa mujibu wa mkataba wake na Azam FC, hivyo kama anahitaji kuondoka atatakiwa kulipa fidia za kimkataba na waajiri wake zamani. Kabla ya sakata hili kufikia TFF, Prince Dube alikuwa akihusishwa zaidi na Yanga, ambapo washambuliaji kinara mwenye roho mbaya kabla ya Joseph Guede kuanza kukiwasha katika uongozi. Yanga inaamini kwamba Prince Dube ni mrithi sahihi wa Fiston Mayele aliondoka msimu huu kujiunga na Pyramid. Tangu aondoke Mayele, eneo la ushambuliaji la Yanga ilikosa mshambulizi kiongozi. Kwa hiyo utaweza kushuhudia. Lakini kwa upande wa Augustine Okrah, na kama nilivyoweza kukuambia mambo yani magumu kwa upande wake. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki anakuambia siondoki Yanga, bado nipo hapa hapa. Inapoelezwa kwamba Aziz Ki kusaini mkataba mpya ni hivi karibuni. FIFA yaipongeza Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu, ni taarifa ambayo tayari ushaweza kukupatia hapa pa Winner Media. Mkataba mpya wa Gamondi ni uhakika mwaka mmoja kama kawaida yake kuendelea kusalia kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kinachofuata sasa hivi ni usajili. Tukae na sisi hapa hapa Winner Media kuendelea na taarifa.